My sins are forgiven.
Ninaamini dhambi zangu zimesamehewa.
I receive new life.
Ninapokea maisha mapya.
I confess with my mouth,
Ninakiri kwa kinywa changu,
Jesus Christ
Yesu Kristo ni Bwana.
is Lord. Isa al-Masih
Isa Almasihi ni Bwana.
is Lord. Oh, thank you, God.
Oh, asante Mungu.
Amen.
Amen.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
Take a minute and thank God.
Hebu chukua dakika moja na mshukuru Mungu, mshukuru Mungu ya kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Thank God that your sins are forgiven. Thank God right now.
Mshukuru Mungu hivi sasa.
Oh, lift your hand, rejoice.
Oh, inua mikono yako na ufurahie.
Let your joy be full.
Acha furaha yako iwe kamili, furaha kamili, furaha kamili.
Full joy. Full joy. Stand on your feet and lift your hands.
Niombe usimame kwa miguu yako na unyooshe mikono yako.
Stand up. Stand up all over this place.
Simama, kila mtu asimame kwenye uwanja huu.
Jesus is here right now.
Yesu yuko mahali hapa hivi sasa, yuko pembeni yako kwa Roho wake,
He is beside you by his Spirit. He is touching you right now.
anakugusa hivi sasa, yupo mahali hapa sasa.
He is here. Now lift your hand one more moment
Kwa wasaa mwingine tena, inua mkono wako na mpe Mungu shukrani.
and give thanks to God. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, makofi kwa Bwana Yesu. Shukuru Bwana.
Oh, that's right.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Just rejoice.
Furahia, mpe Bwana sifa.
Now look at me.
Sasa nitizame.
When you leave, you will receive a little booklet.
Utakapoondoka utapokea kijitabu kidogo.
You just give your card and you will receive a booklet.
Utatoa kadi na utapokea kitabu, na itakwambia vingi zaidi juu ya Yesu.
It'll tell you more about Jesus. Amen.
Amen.
So now I've been talking for about 35 minutes.
Hivyo sasa nimekuwa nikiongea kwa takriban dakika 35.
We don't need to talk anymore.
Hatuhitaji kuongea zaidi.
Now is your time to receive.
Sasa ni wakati wako wa kupokea.
Normally on the second day, I pray a little different.
Kwa kawaida katika siku ya pili huwa ninaomba tofauti kidogo.
I always do.
Wakati wote huwa nafanya hivi.
But Jesus told me to just pray like I did last night.
Lakini Yesu aliniambia niombe kama ambavyo niliomba jana.
Jesus is here right now.
Yesu yuko mahali hapa hivi sasa.
I want to pray for those who are paralyzed
Ninataka niombe kwa ajili ya wale ambao wamepooza au wako na maumivu.
or in pain. Maybe you cannot move your leg
Labda huwezi tembeza mguu au mgongo au mkono.
or your back or your arm, or maybe it's painful.
Labda kuna maumivu.
Maybe you have pain in your chest.
Labda una maumivu kwenye kifua.
When I pray in the name of Jesus, Jesus heals you.
Nitakapoomba katika jina la Yesu, Yesu anakuponya.
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Some of you, you don't have a stick.
Wengine wenu huna fimbo, mwingine ana fimbo, lakini labda wewe huna fimbo,
Somebody has a stick, but maybe you don't have a stick. But you are walking very slowly.
lakini unatembea taratibu kwa kuchechemea.
You're going to get up and walk strong.
Utaenda kusimama na kutembea vizuri.
Some of you will run.
Wengine mtakimbia.
Jesus is beside you right now.
Yesu yuko pembeni yako sasa hivi.
Maybe you are a Muslim or a Christian.
Labda wewe ni Muislamu au Mkristo, haijalishi.
It doesn't matter. Jesus is here. If you are in a chair, when I finish this prayer, I'm going to say to everyone, rise up and walk.
Yesu yuko hapa. Kama uko kwenye kiti, nitakapomaliza haya maombi, nitaenda kumwambia kila mtu, inuka na utembee.
If you had a little trouble to walk, you walk.
Kama ulikuwa na shida kidogo ya kutembea, wewe tembea.
But if you are in a chair because you couldn't walk at all, rise up and walk.
Lakini kama uko kwenye kiti ya kwamba ulikuwa huwezi kutembea kabisa, inuka na utembee.
Jesus is here, and he's giving you faith.
Yesu yuko hapa na anakupa imani.
Lift up your hands right now.
Inua mikono yako hivi sasa, inua mikono yako.
Lift up your hand right now. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Life is coming to you.
Uzima unakuja ndani yako.
Maybe there is deadness in your back,
Labda kuna kufa katika mgongo wako, kuna kufa katika miguu yako,
deadness in your legs. There is pain in your body.
kuna maumivu kwenye mwili wako.
Jesus is there right now.
Yesu yuko hapo hivi sasa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako, jiandae kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla.
Get ready to do what you couldn't do before. Lord Jesus, I have told the people tonight
Bwana Yesu, nimewaambia watu jioni ya leo
that all things are possible.
ya kwamba vitu vyote vinawezekana, hakuna kisichowezekana.
Nothing is impossible. I have told the people that you give them faith.
Nimewaambia watu ya kwamba wewe unawapa imani.
Jesus, we give you all the praise.
Yesu, tunakupa Sifa zote.
And now in the name of Jesus,
Na sasa katika jina la Yesu
I am speaking to paralysis.
ninazungumza na kupooza,
I'm speaking to arthritis.
ninazungumza na ugonjwa wa mifupa,
I'm speaking to pain
ninazungumza na maumivu katika mguu, katika mkono, katika mgongo, katika shingo,
in the leg, in the arm, in the back, in the neck. I speak to every spirit of sickness,
na ninaongea na kila roho ya magonjwa,
every spirit of pain.
kila roho ya maumivu, katika jina la Yesu, toka.
In the name of Jesus, come out. Jesus Christ is beside you right now.
Yesu Kristo yuko pembeni yako sasa.
Healing power is in your body.
Nguvu ya uponyaji iko kwenye mwili wake.
Do not wait one moment.
Usingojee hata sekunde.
Begin to move your foot right now.
Anza kutembeza mguu wako sasa.
Move your leg right now.
Tembeza mguu wako sasa.
If you do have a stick, lift it over your head.
Kama una fimbo, iinue juu ya kichwa chako.
Take the stick and lift it up.
Chukua hiyo fimbo na iinue juu.
Wave it around right now.
Ipunge hiyo fimbo.
If you are sitting down, get up and walk.
Kama umekaa, inuka na utembee.
Jesus heals you.
Yesu anakuponya.
Lift up your stick up high.
Inua fimbo yako juu kabisa.
Jesus is healing you.
Yesu anakuponya.
Begin to move around right now.
Anza kutembea sasa.
I see one stick moving in the back.
Ninaona fimbo pale, gongo likiinuliwa pale.
I see one stick in the back.
Ninaona gongo moja pale.
Jesus is healing you.
Yesu anakuponya.
You see crutches over here.
Kuna magongo pale.
In the name of Jesus, rise up and walk.
Kwa jina la Yesu, inuka na utembee.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Move your legs right now.
Tembeza miguu yako hivi sasa.
Jesus Christ heals you.
Yesu Kristo anakuponya.
Do what you couldn't do before.
Fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla.
Oh, this is wonderful.
Oh, hii ni ajabu.
It's happening in every direction.
Inatokea kila pande.
Pain is leaving right now.
Maumivu yanaondoka hivi sasa.
Arthritis is leaving now.
Ugonjwa wa mifupa unaondoka.
Jesus is healing you.
Yesu anakuponya.
Do what you couldn't do before.
Fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla.
Keep doing it right now. There is faith in you.
Endelea kufanya sasa. Kuna imani ndani yako.
Jesus heals you.
Yesu anakuponya.
Oh, lift your hands and praise God.
Oh, inua mikono yako na umpe Bwana sifa.
Praise God right now.
Mpe Bwana sifa sasa.
Move your back.
Sogeza mgongo wako.
Move your back.
Inama.
Jesus is healing your back.
Yesu anakuponya mgongo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, move your back. The pain is gone.
Sogeza mgongo wako. Maumivu yanaondoka.
The pain is gone.
Maumivu yameondoka.
Oh, give Jesus praise.
Oh, mpe Yesu sifa.
Give Jesus praise.
Mpe Yesu sifa.
Oh, a big clap for Jesus.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Things are happening.
Vitu vinatendeka.
This person is starting to walk.
Huyu ndugu anaanza kutembea, anaendelea kupata nguvu.
She's getting stronger. Jesus is healing her.
Yesu anamponya.
Everybody look at Peter Youngren.
Kila mtu mtizame Peter Youngren, tizama kwenye jukwaa.
Look at Peter Youngren. How many can say, Jesus has healed me?
Wangapi wanaweza kusema Yesu ameniponya, maumivu yameondoka, ninaweza kufanya kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya.
The pain is gone. I can move good now. Everyone like that.
Kila mtu inua mkono wako kama umepokea uponyaji.
Lift your hand up. Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
There's another pair of crutches.
Kuna ndugu, kuna gongo nyingine pale.
Somebody else is starting to move.
Kuna mtu mwingine anaanza kutembea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, this is beautiful.
Oh, hii ni nzuri.
I want all those who've been healed to come and talk to Peter Youngren.
Ninataka wale wote ambao wameponywa waje waongee na Peter Youngren.
Come and talk to me.
Njoo na uniambie, lakini hatujamaliza bado.
But we are not finished yet. I don't think I've ever done this.
Sidhani kama nimeshawahi kufanya hivi, lakini nimesikia Yesu akiniambia
But I felt Jesus tell me, I'm going to pray for the deaf.
nitaenda kuombea viziwi.
If you have a deaf ear,
Kama una sikio lililo kiziwi,
put your finger in the good ear.
weka kidole chako kwenye sikio ambalo unasikia vizuri.
Put your finger in the good ear.
Weka mkono wako kwenye sikio ambalo ulikuwa unasikia.
Sound will come into your deaf ear.
Kusikia sauti itakuja katika sikio lako ambalo lilikuwa halisikii.
If you are with a friend that is deaf on both ears,
Kama uko na rafiki ambaye ni kiziwi masikio yote, mpe ishara.
give them a signal. If you have a sickness or infection
Kama ulikuwa na ugonjwa au infection katika sikio, Yesu anakuponya.
in your ear, Jesus heals you. Muslim friend, Christian.
Rafiki za Kiislamu.